Huwa ndio chanzo kikuu cha mafanikio katika sekta ya kilimo. Taarifa zaidi na Paul Alphonse.
Uzinduzi wa bodi ya mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Isaac Kamwelwe ndiye mgeni rasmi hapa.
Tunahitaji rada 7. Mpaka leo tumeshanunua rada 5, bado 2. Lazima tukamilishe ili nchi yetu ambayo inajipambanua kwamba ni nchi ya kilimo na asilimia kubwa ya Watanzania wako kwenye kilimo, na Mheshimiwa Rais sasa ameleta sera ya viwanda kwamba sasa mazao ya kilimo kabla ya kuuzwa yapite kwenye kiwanda yakaongezewe thamani, lakini hatuwezi kulima bila kuwa na taarifa za hali ya hewa.
Na kisha akatoa maagizo.
Mtazamaji, nikuombe radhi kwa kusitasita kwa taarifa hiyo kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wetu, lakini ujumbe ulikuwa wa uboreshwaji wa mamlaka ya hali ya hewa hapa nchini TMA ili kufanikisha kilimo. Jeshi la polisi kwa kushirikiana na kampuni za ulinzi binafsi hapa nchini zimeanzisha mfumo wa kuratibu sekta ya ulinzi binafsi Tanzania unaojulikana kama Private Security Governance Portal PSGP ili kukabiliana na changamoto zinazoikabili sekta hiyo hapa nchini. Akizungumza na wadau wa sekta hiyo hapa nchini, mkurugenzi wa maboresho wa jeshi la polisi DCP Modestus Lyimo amesema sekta ya ulinzi ni sekta muhimu kwa taifa, hivyo jeshi la polisi litaendelea kushirikiana na sekta hiyo ili kuboresha na kupunguza changamoto zinazoikabili sekta hiyo hapa nchini.
Mkutano huu pia unalenga kuziangalia changamoto za sekta kwa ujumla wake na kuangalia namna bora ya kuzikabili. Pia mtajadiliana mambo mbalimbali yanayohusu sekta ya ulinzi binafsi, private sectors. Waheshimiwa na ndugu wajumbe wa sekta ya ulinzi binafsi, umuhimu, mchango na nafasi ya sekta hii ya ulinzi katika tasnia ya ulinzi na usalama wa nchi yetu na pia katika kukuza uchumi inajulikana. Hata hivyo, mafanikio hayo yasingeweza kupatikana na hayawezi kuwa endelevu pamoja na mambo mengine kama sekta hii hairatibiwi na kusimamiwa ipasavyo, kuwa regulated.
Maxi Misama amesema mfumo huo wa kanzidata utaleta tija katika kutunza kumbukumbu za ulinzi na taarifa zote zinazohusu sekta hiyo.
Za watumishi hususan askari wa sekta nzima ya ulinzi binafsi tutakuwa nayo mkononi hapa, tutakuwa nayo mezani hapa. Kwa maana hiyo, kuwa na taarifa ya jambo lolote lile ni tayari umeshafanikisha swala lenyewe kwa asilimia kubwa. Sisi tunasema always information is power.
Tuna imani kwa kutumia mifumo hii ya TEHAMA tunaweza tukapunguza changamoto zilizopo kwa kiasi kikubwa, changamoto ambazo nyingi zao ni kuajiri wafanyakazi bila kuwafahamu historia yao, lakini pia unaajiri mfanyakazi ambaye ametoka kufanya tukio kampuni A anakwenda kampuni C, wala haendi mbali, anaajiriwa kwa sababu hajulikani ametoka kule akiwa na historia gani. Sasa huu mfumo unakwenda kutatua hilo.
Zaidi ya kampuni 800 za ulinzi binafsi hapa nchini zinatarajiwa kutumia mfumo huo, ambapo hadi sasa kampuni zaidi ya 40 tayari zimekwisha anza kutumia mfumo huo ili kukidhi mahitaji ya ulinzi na usalama. Mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila ametoa muda wa siku 14 kwa wadaiwa sugu wa mamlaka ya maji na usafi wa mazingira Mbeya kulipa madeni yao haraka ili kampuni hiyo iweze kutekeleza majukumu yake, kwani hadi sasa inadai shilingi bilioni 4, huku akiagiza kukatwa kwa huduma hiyo kwa atakayeshindwa kutekeleza agizo hilo. Chalamila ametoa agizo hilo katika kikao cha ushauri cha mkoa RCC kilichoketi na kujadili mambo mbalimbali ikiwemo suala la madeni makubwa katika taasisi hiyo. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Adolf Mbata kutoka Mbeya.
Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira Mbeya inaonyesha kuwa ndio mamlaka pekee inayo madeni makubwa wateja wake licha ya huduma kupatikana, lakini bado kuna changamoto ya baadhi ya maeneo kutopata maji kutokana na kukwamishwa kwake. Baada ya ripoti hiyo kuwasilishwa kwenye kikao hicho, mjadala na maamuzi yanatolewa na kikao hicho cha RCC kupitia kwa mwenyekiti wa RCC, mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila anatoa maagizo ya kuhakikisha madeni hayo yanalipwa haraka.
Kwa kweli ikifika tarehe 15, kwa kweli kama huyu mkurugenzi hata kama nipo ndani ya hiyo show ya kufukuzwa kazi kabisa, kwamba huyu anasababisha serikali kutopata mapato. Kwa hiyo hii imekubaliana kwamba tarehe 15 ni muda wa kukata maji. Kwa hiyo kesho nipe tu hiyo barua, na wewe utawapa barua taasisi kuwapa hiyo notice, lakini zaidi mimi pia taandika ya kwangu tena kwenda kama msimamizi wa shughuli za serikali katika mkoa wetu wa Mbeya. Asante sana.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa mamlaka hiyo Mhandisi Ndele Mengo anataja majina ya wadaiwa na kuahidi kukata maji hayo ifikapo wiki 2 zijazo.
Ni jeshi la wananchi ambalo tunalidai milioni 50, jeshi la polisi tunalidai milioni 666, alafu jeshi magereza mkoa tunadai milioni 645, magereza tunadai milioni 231, alafu maeneo mengine ambayo yanadaiwa ni jiji la Mbeya ambayo mkurugenzi jiji la Mbeya tunadai milioni 109, na shule za sekondari za jiji la Mbeya tunazidai milioni 28, shule za msingi tunazidai takriban milioni 50, na afya na ustawi wa jamii na vituo vyake vyote tunadai takriban milioni 45. Jumla ya madeni yote ya kwa taasisi tunadai bilioni 1 milioni 852. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba fedha hizi ni nyingi ambazo zingetuwezesha kuweza kujenga miradi ambayo tumeiplani kwa ajili ya kuondoa tatizo la maji kwenye jiji la Mbeya.
Nikiripotia Jungu Kuu, mimi ni Adolf Mbata wa TBC.
Naam, mtazamaji, taarifa yake Adolf Mbata hiyo kutoka mkoani Mbeya. Uongozi wa mfuko wa maendeleo ya jamii wilayani Kahama mkoani Shinyanga umewaomba wananchi wa wilaya hiyo kuhakikisha wanatumia vyema fedha za miradi ya kunusuru kaya masikini katika kuanzisha miradi mbalimbali ikiwamo kilimo, ikiwa ni njia sahihi itakayowasaidia kuondokana na umasikini mara mradi utakapokuwa umekamilika. Mwezeshaji wa TASAF katika wilaya ya Kahama, Baraka Ngurwa, amesema wanufaika wa mradi huo wanataraji kuunda vikundi ambavyo vitapatiwa mafunzo mbalimbali na huduma za ugani katika maeneo yao. Grayson Kakuru ana taarifa kutoka Kahama.
Eneo kubwa katika wilaya kama hapa mkoani Shinyanga limezungukwa na ardhi yenye rutuba inayofaa kwa kilimo cha mazao mbalimbali, hali inayofanya wilaya hiyo kuwa tegemeo kubwa katika uzalishaji wa mazao ya chakula na biashara. Mradi wa kunusuru kaya maskini wa awamu ya pili ulio chini ya mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF umeonyesha mafanikio makubwa katika maeneo kadhaa hapa nchini, na sasa katika awamu ya tatu unajikita kwa wananchi kuibua miradi ya maendeleo ikiwemo ya kilimo. Katika wilaya kama wanufaika wa mpango huo wako tayari kuanza awamu hiyo mpya, kwani ile awamu ya pili kamwe hawatoisahau.
Tangu ianze mradi wa TASAF nilikuwa na watoto ambao walikuwa hawahudhurii vizuri shuleni, lakini mpango wa TASAF umeweza kuwanusuru watoto na kuendelea na masomo. Pia nimenunua bati moja moja nikiwa naweka ndani, lakini sasa hivi nimeweza kujenga nyumba ya bati.
Tumepewa tena mradi mwingine wa kuweza kuunga vikundi, tuungane na vikundi. Katika vikundi hivyo vitatusaidia kuweka akiba, kukopeshana, kununua na vitu vingine mbalimbali.
Baraka Ngurwa ni mwezeshaji wa TASAF hapa Kahama.
Tutatengeneza hivyo vikundi, na faida kuu katika hivyo vikundi kwamba walengwa tutawakusanya pamoja katika vikundi Ili iwe rahisi kupata huduma za ugani, kupata mafunzo mbalimbali na pia elimu ya utunzaji wa fedha na vitu vingine. Na lengo la kukaa katika kikundi ili huduma za ugani ziwafikie kwa
Naam, mtazamaji, ni taarifa yake Grayson Kakuru kutoka huko Kahama mkoani Shinyanga. Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mhandisi Isack Kamwelwe amezindua rasmi bodi ya wakurugenzi ya kampuni ya ndege nchini ATCL. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa bodi hiyo, Mhandisi Kamwelwe ameitaka bodi hiyo kufanya kazi kwa bidii na kuhakikisha inadhibiti mianya ya upotevu wa mapato ya serikali. Naam, mtazamaji, naambiwa taarifa hiyo haiko tayari kwa sasa, basi tupate mapumziko mafupi. Tutakaporejea itakuwa ni wasaa wa habari za mataifa mbalimbali.
Tunatekeleza. Katika kipindi cha Tunatekeleza msimu huu, tutakupitisha mkoa hadi mkoa, mradi kwa mradi, nchi nzima, kujionea yale yaliyotekelezwa na serikali ya awamu ya tano katika kipindi cha miaka 4 tangu ingie madarakani. Sasa ni zamu yako ewe mwananchi kuzungumzia yale yote yaliyofanywa na serikali na namna yalivyoboresha maisha. Ni kila Alhamis saa 3:30 usiku na marudio yake ni Ijumaa saa 6 kamili mchana hapa hapa TBC1.
Hiki ni kishindo cha awamu ya tano.
Hiki ndicho kishindo cha awamu ya tano, na huyu ndiye Jemedari Rais Dr. John Pombe Magufuli.
Hiki ni kipindi pekee utakachojionea namna serikali ilivyowafikia wananchi kwa kuwapelekea miradi inayowagusa moja kwa moja. Ni miradi ya huduma za jamii, yaani afya, elimu, miundombinu, maji, umeme na yale yote yanayowagusa wananchi.
Hapa naona ni karibu sana na sisi.
Mimi ni kushukuru na nikuombe uwe nasi mpaka tamati ya matangazo.